Idadi ya watu waliofariki kufuatia mkasa wa ndege ya kampuni ya Precision Air iliyoanguka katika Ziwa Viktoria imefikia 19. Ndege hiyo iliyokuwa imewabeba watu 43 ilianguka ilipokuwa ikijaribu kutua kwenye uwanja wa Bukoba wakati mvua kubwa ilipokuwa ikinyesha, hali inayokisiwa kusababisha ajali hiyo.
Wakisimulia yaliyowakumba manusura wa ajali hiyo walisema ndege hiyo ilikuwa karibu kutua, lakini hali ya hewa ikazidi kudorora na rubani akalazimika kubadilisha mkondo.
Lakini tulipofika tukakaribia Bukoba, hali ya hewa ikawa imeshabadilika. Kwa hiyo hali ya hewa ikawa ni nzito zaidi, bidi wakasema hatutaweza kushuka, lakini tuna buy time kidogo kwa kuzunguka ili kama hali ikitulia tuweze kushuka.
Ndege hiyo aina ya ATR 42-500 ya kampuni ya Precision Air ilikuwa na abiria 39 na wafanyikazi wanne wakati ilipotumbukia katika Ziwa Viktoria hapo jana.
Lakini tunaona ndege tu inachomoka tu kama mshale. Japo kwa tunaona tunaelekea uwanjani, tukajua kwamba tunaambizana kwamba uwanja huu hapa, lakini hatukuweza kufika kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kabla hatujafika ndo ndege ikaangukia majini. Hivyo anguka akaangukia kichwa.
Kampuni hiyo imethibitisha kwamba watu 24 wamenusuriwa huku 19 wakihofiwa kuangamia. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliyezuru eneo la mkasa alisema uchunguzi wa kina utafanyika kubainisha kiini cha ajali hiyo. Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.